Mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni shabiki wa Young Africans KEVOO au Last Born. Mimi ni Africa Cameron, ni Cawabe Media. Kaka kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Zima.
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea, afya tele, maisha yanaenda.
Naona jana malalamiko yamekuwa mengi sana baada ya game kumalizika mkafukuzwa uwanjani.
Tumefukuzwa uwanjani afu sisi tujapenda. Unajua kuna nyakati wamepiga mpaka wamepuliza sijui ni upepo, sijui ni moshi ule wa pilipili manga, watu wameondoka ni
Mkawa kama Harmonize.
Kiukweli ule uwanja kama tutakuwa mechi zetu zikiisha tunafukuzwa hivyo, ni bora viongozi wa Yanga wangeanza kukaa na kufikiria uwanja wa kwenda kuutumia kama uwanja wetu wa nyumbani kwenye mechi za ligi zinazofuatia.
Mawate player jana umewaona?
Nimewaona na nimeridhika. Albert Kangwanda what a player, Zokoane what a player, Ibrahim Cheick Toure what a player, Peter Shalulile what a player. Kwa hiyo nadhani Yanga ilikuwa na quality players, imeongeza quality players wengi kuliko ambao waliokuwepo.
Mechi inayofuata dhidi ya Mtani kesho, kikosi cha Young Africans leo saa 6 mchana kimesafiri kuelekea Zanzibar. Wakati huo mpinzani wako tayari kashawasili Zanzibar na kusubiria wewe, uogopi?
Hasa kwetu mpinzani wetu yule ni mwembe wa nyumbani, muda wote tunakusanya, tunatikisa mti, tunakula maembe. Kwa hiyo ni mechi nyepesi kama mechi nyingine. Ni mechi ambayo tumecheza naye mechi karibu 10, hajapata goli ndani ya dakika 90. Sasa nasema vipi nina mechi ngumu? Mechi ngumu mimi ananipa Azam FC, mechi ngumu ananipa Singida Black Stars, mechi ngumu ananipa Pyramid, mechi ngumu ananipa Al Ahly Mamelodi. Lakini kwa Simba sio kwetu mechi ngumu.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo KEVOO, baada ya kufungwa jana dhidi ya Lesi de la Aigo de la Congo, mashabiki wa Yanga mnaanza kulalamika uwanja hauwafai. Sasa ndio kwanza msimu hujaanza, mechi ya kwanza kupoteza kwenye tamasha, leo hii uwanja hauwafai.
Sasa sisi tujalalamika uwanja hautufai kwenye engo ya matokeo. Tumelalamika uwanja hautufai kwa sababu ya treatment za uwanjani. Haiwezekani unamaliza mechi dakika 10 zijaisha unaanza kupigiwa filimbi utoke. It means ule uwanja hauko kwenye good conducive kwa sisi mashabiki. Tunaukataa uwanja, sababu kuu ya kwanza ni baada ya mechi tunaonekana sasa sisi ni mateka na sio washabiki.
Maana
Ila sio kwa sababu ya eti kwamba useme mpira utembei labda tupate matokeo, sio kweli.
kwa hiyo treatment nyinyi ndio naondoa pale.
Sasa mechi za Yanga ni burudani. Inapaswa ujiandae, ukiingilio baada ya mechi. Haiwezekani mechi inaisha hata mwamuzi hajaondoka, ushapigwa filimbi uondoke uwanjani. Total unfair. Jana tumepuliziwa mpaka pilipili manga ili tuweze kuondoka uwanjani.
KEVOO, wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wanafuatiliwa sana kwa ukubwa sana. Baada ya kutamatika mchezo dhidi ya Hegadi Congo, ukasema kwamba tamasha la siku ya wananchi ni siku ya furaha. Kwa nini viongozi wetu wasichukue timu kama KMC? Uliwaza nini?
Sio niliwaza nini, mbona mambo yanajieleza. Baada ya ile mechi kutamatika, nadhani ulianza kuona watu jinsi walivyokuwa wanatoka na manunguniko, watu wanalalamika. Sasa kulalamika kwa watu hapapendezi siku kama ya Yanga Day. Kwa hiyo nikawiwa, nikashawishika kuona kabisa ili tamasha basi tualike timu tu ndogo ndogo dhaifu tucheze nazo, kwa sababu sidhani kama kwa Yanga ilipofikia inahitaji si timu ya kujipima kwenye Yanga Day. Yanga Day acheze na timu nzuri, acheze na timu mbovu, bado Yanga ni timu bora na timu imara ambayo inaweza ikashindana. Sasa haya matamasha kufungwa fungwa hivi haipendezi.
Ile timu
Simba juzi wamefungwa, wameondoka kama hawakuwa na tamasha. Sisi baada ya Yanga kufungwa imeua mazuri yote ya Yanga Day. Kwa hiyo at least unapochukua vitimu dhaifu dhaifu na vifunga, unakuwa umemaliza siku kwa furaha.
big surprise ya Yanga jana haijaonekana hata kwa upande wa
Alichelewa airport, atakuja wate player namba 6.
ni nani huyo?
Sasa nikikwambia ni nani sasa itakuwa hamna haja tena ya utambulisho. Ila elewa yupo, alichelewa airport ndio maana jana hajatambulishwa.
Faisal.
Sasa kwani mchezaji peke yake yuko Faisal duniani? Anaweza akawa Faisal, anaweza akawa ni Mayele, anaweza akawa ni Aziz Ki, anaweza akawa ni Mabula, anaweza akawa ni Girimugisha, anaweza akawa ni mchezaji yoyote yule as long as dirisha la usajili halijafungwa.
Kwa hiyo mnaamini kwamba Yanga bado hamjamaliza kusajili
Sio tunaamini, ni ukweli Yanga hatujamaliza kusajili, bado namba 6 atatambulishwa na mchezaji mwingine, bado kama kuna wachezaji wawili watatu fulani.
wa ndani wa nje?
Sasa hiyo sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kusubiri kuona nani ametambulisha wa ndani au wa kigeni.
Kwa hiyo hata kutolea hata kodi kidogo hivyo.
Sasa nikupe kodi ya nini sasa? Tutakuwa tunatambulisha, tutakuwa tunafanya marudio revision. Wewe elewa namba 6 wa Yanga bado hajafika na bado Yanga watasajili mchezaji mwingine.
Leo tunamwona anacheza namba 6, sio tena namba 6 wa Yanga.
Sasa kuvaa jezi namba 6 sio kucheza namba 6. Skudu Makudubela alikuwa anavaa jezi namba 6 ya Young Africans.
Anacheza namba 6.
Alikuwa anacheza namba 6.
Alikuwa anacheza namba 6.
Basi sasa jibu hilo unalo.
Mimi namzungumzia kiungo Fred Ngoma, ni namba 6 wa Yanga alotambulishwa namba 6 asili.
Jana amevaa jezi namba ngapi?
Namba 8.
It means sio jezi namba 6.
Kwa hiyo nyinyi mnatambulisha jezi au ni nafasi?
Tutatambulisha jezi namba 6 kama anacheza kiungo ni sawa, kama anacheza beki ni sawa, kama anacheza kiungo mshambuliaji ni sawa, kama ni mshambuliaji ni sawa. Lakini elewa jezi namba 6 nyuma mgongoni ya Yanga, mchezaji atakayevaa bado hajatambulishwa.
Sasa tubakie kwenye tamasha. Kuna kauli kati yenu nyinyi na wapinzani wenu. Walitangulia tarehe 8, nyinyi mkamaliza tarehe 9. Lakini tarehe 8 tajiri wa Simba Sports Club Mohamed Dewji anakwambia bilioni 30 ziko benki. Naona jana kampeni ya Yanga, baadhi ya watu pamoja na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alikuwa amevaa namba 6 afu akaandika pesa iko benki. Ina maana gani ile?
Akili za kuambiwa changanya na za kwako, alafu ushughulishe ubongo wako kuanza kufanya kazi. Tajiri anakuambia pesa ziko benki, si ndio? Jayrutty leo asubuhi ameamka na kampeni ya X Factor. Yaani watu wachangie kwa kununua jezi 100,000 ili waweze kumsajili mchezaji. Unakaa unajiuliza hizi pesa zilizokuwa benki kwa tajiri Mo, kazi yake ni kulipa kina Ahmed Ally na kina Chiko, au kazi yake ni kusajili wachezaji quality players? Sasa kwa hii scenario tu ya huku mzabuni wa jezi anachangisha hela ile wamsajili mchezaji, kule kwa tajiri anakuambia pesa iko benki, inaonyesha hii timu kuna mpasuko, kuna kitu kimejificha ndani yao ambacho ni swala la muda kuonekana tu public kwamba kuna shida na kuna changamoto kwenye timu. Hiyo pesa yake ambayo iko benki, kama alishatuambia amewekeza Simba bilioni 85, pesa ile benki haiwezi kawa kubwa kuliko bilioni 85. Simba ni ile ile, haijabadilika, matatizo ni yale yale, mtafaruko ndani ya klabu ni ule ule. Kikubwa Yanga bingwa.
Yanga?
Yanga bingwa kaka.
Kwa maana yake tajiri yenu anatumia pesa yake za benki.
GSM ndo tajiri pekee yake ambaye anaweza akatumia hela zake na asiongee chochote. Jana ilikuwa ni siku ya Yanga Day. Kuanzia tukio la kwanza linaanza, msanii wa kwanza ana perform, Ghalib Said Mohamed GSM alikuwa yuko uwanjani mpaka filimbi ya mwisho ya muamuzi kumaliza mechi kwamba Yanga amefungwa 2-1. Ghalib Said Mohamed alikuwa jukwaani yeye na familia yake. Akuomba maiki kumtambulisha dada yake, akuomba maiki kuelezea pesa ziko benki, akuomba maiki kusema watu gani wanamkwamisha Yanga, akuomba maiki kusifia kitu fulani. Hizo ndio sifa za tajiri. Tajiri hauwezi kufanya risala ina zaidi ya nusu saa. Otherwise wewe ni mbabaishaji, mpiga kelele. Unataka kuwababaisha watu kwa sababu wewe una hela, lakini mchungu wa kutoa hela. Mo Dewji ni tajiri kweli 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 barani Afrika, lakini sasa swala la kutoa hela kuihudumia Simba ni ngumu sana. Hawezi kumleta mchezaji kama Peter Shalulile kwenye timu yake, hawezi akamleta mchezaji kama Ibrahim Cheick Toure, anatoka ligi ya Ufaransa namba 2, anakuja kucheza Tanzania. Hawezi akamleta MVP wa Zambia Albert Kangwanda.
Kwa hiyo Mo hawezi akafanya chochote hiki.
Tajiri hawezi ukasema pesa iko benki. Tajiri toa pesa watu waneemeke, mpira msafi uchezeke.
KEVOO, tajiri yenu anatoa sana pesa, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema pesa zinatoka lakini ujenzi wa uwanja bado.
Ujenzi wa uwanja wewe utakusaidia nini? Yaani tujenge uwanja afu Yanga iwe mbovu? Huo uwanja tujenge uwanja bado tufunge uwanjani kwetu. Tutengeneze timu bora, uwanja utakuja. Uzuri tuliambiwa miezi 18 mpaka miezi 24 imepita. Kwa nini unasema uwanja wa Yanga umekwama?
Mashabiki hao wengine wanasema hivi.
Sasa mashabiki tunatofautiana uelewa na akili. Kuna mashabiki wa kupayuka, kuna mashabiki wa kukaa kusikiliza watu vitu walivyoambiwa, kuna mashabiki ambao wanaamka tu na miemko yao. Kuna siku mpaka mashabiki wanaamka wanakuwa maripota. Kwa hiyo usishangae ndugu yangu.
KEVOO, mechi dhidi ya Simba Sports Club tarehe 12.
Ni mechi nyepesi kwetu, hatuwezi tukakaa kwenye maiki tunaweza kuichambua baba. Matokeo ni mawili, Yanga amfunge Simba au Simba afungwe na Yanga.
Yanga kufungwa.
Haiwezekani sisi ngao ndo waliotuibia. Unategemea tunaweza tukawaachia tena wakawe na mbili hiyo waliotuibia na ambao watashinda?
Ngao wameiba.
Sio kweli. Walioiba ndio inawatosha peke yake.
Wameiba ngao kweli?
Sasa ni kina nani wameiba?
Kwenye ngao hamna kabisa.
Ngao yetu wameiba. Kumsikia Engineer Hersi kwenye mkutano mkuu, ile ngao walioiba wabaki nayo itawapa faraja, kwa sababu ngao inayokuja Jumatano ni ya Yanga Afrika.
Wewe muogopi Ibrahim Doumbia, Osman?
Djigui Diarra afungwe na Doumbia. Doumbia ni mchezaji wa kubahatisha, ni either abahatishe au afanyie substitution aingie mchezaji mwingine kujaribu. Doumbia mchezaji wa kawaida kaka,
Selemani Mwalimu yupo.
ndo surprise yao. Yaani mtu katokea Moshi vijijini ndo mnamfanya surprise.
Nasema aliwafunga lakini likakataliwa goli na bado atawafunga tena.
Hakutufunga. Sasa kama goli likataliwa, it means hakutufunga.
Aliwafunga fainali.
Penati. Wewe penati ufungi. Penati wewe ufungi. Mchezaji wa kawaida. Wewe unadhani Wydad angekuwa na mwana ni mchezaji mzuri wangemruhusu aendelee kwa mkopo Simba?
Mchezaji wa kawaida kaka.
Kwa muogope.
Sio Selemani Mwalimu. Sisi kuanzia huyo Mo Dewji, Mangungu, Magori, sijui kina Chama, kina Mpanzu, si kina Gueye, kina Aura, hatuogopi mtu yoyote.
Wewe utamani Anicet Oura siku moja atumike jezi ya wananchi?
Hapana, mchezaji wa kawaida mwenye injury nyingi za hapa na pale.
Libasi ya Gueye.
Mchezaji mzuri lakini akili kidogo.
Kwa yaweza kafaa Yanga.
Hawezi. Yanga kuna mawinga wenye akili kina Albert Kangwanda. Mwijage sidhani kama kiwango chake hata Libasse Gueye anakigusa hata kidogo. Mwijage what a player. Na mtamani vipi Libasse Gueye kwamba eti aje kwenye kikosi cha Yanga? Mwijage anatosha kwenye Yanga kuliko hata yule Libasse Gueye.
Basi mimi nikutakie mchana mwema na siku njema. Naamini unaelekea Zanzibar sasa.
Zanzibar mapema sana. Kesho asubuhi mimi nitakuwa na nguruma visiwani Zanzibar, na ukiona Yanga amefika Zanzibar ujue tayari Yanga ashapata ushindi.
Simba ndo katangulia lakini.
Katangulia na nini?
Na ndege.
Sasa Zanzibar unaenda na ndege unategemea upate matokeo. Zanzibar waja leo waondoka leo leo. Zanzibar wewe nenda na boti urudi na boti. Unaenda na ndege.
Tajiri anatumia pesa sasa zilizokuwa benki.
Hajapita baharini. Basi Yanga bingwa ngao ya jamii kaka.
Kwa kupita baharini?
Kama hawajaenda na boti, kwa sababu dawa sisi tumezimwaga baharini. Wao wameita kwenye Yanga, itawasaidia nini sasa? Yanga bingwa ngao ya jamii kaka.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Mchana mwema.
Shukrani.